8. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu. Rudia mstari ule wa 28. Mungu akawabariki. Sema Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kutoka mlango wake ule wa kwanza na mstari wa 10. Mstari wa 10 nasema hivi: haya na tuwatendee kwa ukali, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kutupiga. Rudi mstari wa 10, Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 10. Haya na tuwatendee kwa ukali, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kututoa katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakawajengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea, nao walichukizwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Soma mstari wa 12. Lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, na wakachukizwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Au wa Misri wakachukizwa kwa ajili ya Israeli. Kaa. Salimia jirani yako, sema ongezeko. Nataka niongee neno kuongezeka. Haleluya. Unajua hutabeba mengi, lakini utakalolibeba ni kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifundishe juu ya kuongezeka. Na tumekuwa katika Roho Mtakatifu juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini nataka kuzungumza juu ya ongezeko au kuongezeka. Roho Mtakatifu lazima usike ili uweze kupanuka na kuongezeka. Jambo hili lina nguvu, lina vita zaidi kuliko unavyofikiria. Na watu wengi badala ya kuongezeka bado wanafirisika au wanazidi kupunguza au kupungua badala ya kuongezeka. Ndio nimejaliwa niongee neno hili leo ili ikupase ujue jinsi kupasavyo kuomba na upate kujua kinachoendelea katika maisha yako. Ujue kinachoendelea katika maisha yako kwa ujumla. Kuna tatizo la kutokuongezeka ndilo limekuwa kubwa katika maisha yako. Ila tatizo ni kwamba hulichukulii maanani, hulichukulie kwa uzito, ijapokuwa ndio ambacho kinatakiwa kwenye maisha yako.
Lazima kila mmoja aongezeke na kuzidi kuenea, kwa sababu neno la Mungu linasema Abrahamu akaongezeka na akazidi kuenea, akawa na mali, akawa na vitu, akawa na ng'ombe, akawa na dhahabu, akawa na watumwa wengi, akazidi kuongezeka, akazidi kuongezeka. Alama hii ya kuongezeka au baraka hii ya kuongezeka, inapo adui anapoyashika kwenye maisha yako, anakuwa amekutesa zaidi kuliko unavyofikiria. Unajua adui ili akukamate sana, ili akutese, anakukamata katika eneo ambalo lingekupa nguvu. Hata katika ulimwengu wa vita, ukitambua kwamba huyu ana nguvu kunizidi, angalia mahali ambapo utalenga na utamshinda mara moja. Katika mwili wa binadamu kuna mahali ukipiga utamshinda. Haleluya. Hata kama na nguvu. Ala, ukipambana na mtu au ukipigana na mtu, angalia mahali iko na nguvu, na pale ndipo yeye hatafikiria upashiki na utakuwa umemshinda. Lakini unaweza kwenye mwili wa mwanadamu unaweza ukampiga popote usifanikiwe. Sijui kama unanielewa. Kwenye mwili wa mwanadamu, hata kwenye mwili, hata iwe mke, iwe mwanamke, iwe mwanaume, kuna mahali wa kukupiga kutakuwa hauna shida, hutakuwa na shida sana. Lakini kuna mahali wa kukupiga utasema nimepigwa, na unakuwa dhaifu. Haleluya. Kwa sababu kwenye mwili wa mtu kuna viungo ambavyo ukivipiga huyu mtu tamuua mapema. Lakini unaweza kumpiga popote lakini usifanikiwe. Kwa mfano kichwa, ukiangukia kwenye kichwa umeangukia pabaya. Haleluya. Kwa sababu hapa iko shida. Au ukipigwa kwenye maziwa utakuwa umepigwa mahali palipo na moyo. Lakini unaweza kupigwa hata kwa mikono, unapigwa hata kwa nyuma, hakuna kitu ambacho kwa sababu bado viko eneo zile ambazo ndizo za nguvu haziguswi, utatoka. Haleluya. Katika kupigana hakikisha umeangalia mahali ambapo huyu mtu ni dhaifu, nikipashika na kakamia, shikilia pale, atakuwa dhaifu hata kama anajua kupigana. Sasa eneo la mwanadamu ni eneo ambalo Mungu akaangalia kwenye Mwanzo, anawaambia Mungu akawabariki, akawaambia zaeni na kuongezeka, mkaijaze nchi na kuitiisha, na kutawala samaki wa baharini, na kutawala viumbe vinavyotambaa juu ya nchi. Baraka ya ajabu. Akaanzia na neno, akawabariki na akawaambia zaeni na kuongezeka, mkaijaze nchi na kuitiisha, na kutawala samaki wote wa baharini, na kutawala na kila chochote kinachotambaa juu ya nchi mtawale. Na haya ndiyo maneno ya mwisho Mungu alipoumba. Ndio alipomaliza kusema hivyo, ndio Mungu akapumzika. Akawaambia zaeni na kuongezeka. Na pale ndiko adui ili azuie, ili akucheleweshe, analishika eneo lako la kuongezeka. Hapo ndiko adui anapopakamata. Kwa sababu ongezeko ni baraka. Unapoongezeka, kila mwanadamu anahitaji kuongezeka, kuzaa na kuongezeka. Kila mwanadamu.
Unahitaji kuzaa na kuongezeka na kuenea na kutawala na kutiisha. Kitakachokusaidia kutawala na kutiisha ni alama ya ongezeko katika maisha yako. Ni alama ya kuzaa na kuongezeka, kwa sababu kuzaa ndio itakuongeza, itaongeza alama ya kuzaa. Adui akikamata tumbo lako la uzazi, anakuwa amezuia kuongezeka. Na sasa hapa watu watanielewa kama naongea kwa aina ya mwili, lakini naongea kwa aina ya roho. Haleluya. Ongezeko, kuzaa hapa sio kwamba ni kuzaa watoto hapa. Ndio Mungu, ndio ni mfano, kwa sababu kupitia Adamu, kupitia hao waliobarikiwa na kuambia zaeni mkaongezeke, ndipo dunia imejaa watu. Kwa hiyo lile alama lilishughulikiwa, ndiyo dunia tunawaona watu, kwa sababu alama ya kuongezeka ilitimia. Na hawangezaa na kuongezeka, dunia ingekuwa bado imejaa wanyama bila watu. Lakini kwa sababu ya baraka ya kuzaa na kuongezeka, ndiyo hilo imejaza dunia watu. Kwa sababu Mungu alipotengeneza dunia, alimuumba mme na mke. Walikuwa ni wawili, lakini angalia dunia jinsi watu walivyo, kwa sababu walizaa na wakaongezeka. Ndio maana kata ndoa, unapofunga ndoa, watu wanahesabu miezi 9 ili waone kama uzao utatokea. Na kama uzao hautatokea, watu wataanza kukusengenya, watu wataanza kuongea, watu wataanza kufunga mizigo juu yako. Alikuwa anakataka mimba, alikuwa anakataka mimba, alikuwa anakataka mimba, hamjui. Halafu wale wanaojua kutunga maneno watayafanya juu yako. Kitakachowafunga mdomo watakapoona tumbo linasukumana, alikula dawa, alikula dawa, alikuwa anazitosha. Yaani wanajifariji kwa sababu maneno yao yamekufa. Walikuwa wanasema unakataa kuzaa kwa sababu ulikuwa unakata mimba. Watu wanajua anasema alikuwa anakata mimba, alikuwa malaya. Wakati ambapo wewe ulifunga ndoa hujui hata mme au hujui mke. Wengine watasema ni laana, ni laana ya nyumba ya baba yake. Wengine watasema ni balaa, ni mikoshi. Wengine watasema alilogwa. Wengine wataongea. Kinacholeta watu kuongea kwa sababu kuzaa na kuongezeka haijafanyika katika nyumba yako, na watu hutaweza kuwafunga vinywa. Haleluya. Unaweza kuwafunga vinywa kwa mambo mengine, lakini kama huzai wataongea. Utaanza kuona vikao vya watu, vikao vya wamama, majirani wataanza tu, watu wanaanza kuya kukusalimu, unafikiri tuliona tukie tukusalimu. Wanaangalia kama tumbo linabeba kitu, na wakati anakuja kukusalimu anaona tumbo halibebe kitu, anaenda kuongea, nilifika pale sikuona chochote, sikuona hakitema mate wala sikuona dalili ya kuongezeka katika maisha yake. Haya, tuongee. Inawezekana alikuwa anakata mimba, si unajua alikuwa rafiki ya fulani, alikuwa rafiki. Wanaongea, wanaongea, wanaongea mpaka ile zile habari zinakufikia. Zinakufikia, unaanza kuumwa moyo. Unaanza kuumwa moyo. Unaanza kuumwa moyo vizuri ni wewe kuzaa. Ukizaa utawafunga vinywa. Lakini kama huzai hutaweza kufunga wanadamu vinywa. Amen. Nataka nikufundishe alama ya kuzaa na kuongezeka ni ya muhimu katika maisha yako, ni ya muhimu katika biashara yako, ni ya muhimu katika ndoa yako, ni ya muhimu katika kanisa, ni ya muhimu katika huduma. Kuongezeka ni alama ya Bwana, ni baraka inayopeana na Mungu. Haleluya. Bwana kupe baraka ya kuzaa na kuongezeka katika jina la Yesu. Nani ananielewa hapa? Nasema Bwana akubariki.
Uzae na kuongezeka katika jina la Yesu, maana dunia imejawa na watu kwa ile baraka. Ile baraka Mungu ndiye alibariki. Ile baraka ndiyo imewaleta mkae hapa kwa sababu mlizaliwa. Lakini mwanadamu alipoanza walikuwa wawili. Angalia mama yako na baba yako, walianza wawili, lakini walipozaa ndipo tukatokea. Ndipo tukatokea. Hawangezaa hatungetokea. Kwa hiyo kwa lile swala Mungu alibariki. Bwana asifiwe. Ongezeko ni alama ya Mungu, ni baraka. Na kutokuongezeka ni shida, itakuletea pressure, kwa sababu wanadamu ni waongeaji kabisa. Ni waongeaji. Hata ndani ya kanisa wataongea. Hata waliokuimbia ukifunga ndoa wataongea. Hata dada yake na mume wako wataongea. Hata na kule kwenu wataongea. Hata habari itafikia hata mama mzazi kwamba wewe ulipatia watu mtu usiozaa. Utaona vitu vya ajabu vitakuandama. Unajua mtoto wako hana kitu ndani ya tumbo. Wewe na ukajituma, ukapokea pokea, ukapokea pokea mali na ukapaa, rudisha sipera za watu. Vitu utavisikia kwa sababu kuna alama ya kuongezeka imezuiliwa katika nyumba ya mwanao. Bwana asifiwe. Hasa vita hivi ni vikali. Vita hivi ni vikubwa. Shetani anapoona huyu mtu anaweza kafanya kitu, amebarikiwa na Bwana ila hajajitambua, kwa sababu neno la Mungu juu ya kazi ya mikono anasema nitabariki kazi ya mikono yako, na neno la shetani ni kuzuia kazi ya mikono ili ukauke, ulie na uteseke, na watu waseme hajui kutumika, hana akili. Wanadamu ukishindwa kwenye biashara wanasema huna akili, lakini kwa kweli huna akili, huna akili, ila kwa sababu dunia inajua ukishindwa huna akili, kwa sababu adui ameshika eneo la biashara, adui ameshika eneo la uzao. Ndio wanasema yeye ndiye anawatuma waende kwenye mji, waende walewe. Ukizaa walevi, watoto wako wakiwa walevi, wanasema ndio wewe unawatuma. Hakuna mzazi anaweza katuma watoto wake waende walewe, waende wazini, waende wafanye uovu, hakuna. Lakini unaona watasema anafanana mama yake, anafanana baba yake. Ndiyo Sulemani alisema kama binti ya mtu alivyo ndivyo mama yake alivyo. Lakini nataka niseme hapana, Sulemani alikosea. Sulemani alikosea. Sulemani alifanya nini? Alikosea. Kuna dhambi. Amen. Kuna dhambi. Sulemani alisahau kuongea habari za dhambi. Yeye mwenyewe alikuwa na dhambi. Yeye mwenyewe alikuwa na wanawake wengi. Kwani baba yake ndiye alimtuma? Wala mama yake. Tamaa zake ndizo zikamtuma. Neno la Mungu, Yesu anasema hata katika kitabu cha Yakobo anasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe, akivutwa zikichukua mimba zinazaa mauti, zinazaa dhambi. Kwa hiyo Sulemani alikosea kwa sababu kuna mambo yalimpita. Akasema mtu anafanana mama yake, mtoto msichana. Ila inawezekana kwa sehemu nyingine, lakini kwa sehemu nyingine haiwezekani. Amen. Kwa sababu ukiokoka hutafanana mama yako. Mama yako akiokoka hata kufanana. Angeongea kwamba bila kufunguliwa, bila kukutana na Mungu au kukutana na Yesu Kristo, utafanana mila na desturi za familia. Hapo ndipo angekuwa amesaidia. Lakini akasema angalia, kama binti ya mtu alivyo ndivyo mama yake. Binti ya mtu atakuwa kama mama yake. Haleluya. Hasa alama ya kuongezeka, alama ya kuzaa ni alama kubwa ambayo inatakiwa Iwe kwenye maisha, na Mungu ameitangaza kwa kila moja. Ndio maana Mungu alitangaza ile baraka juu ya mashamba, juu ya ufugo na juu ya kazi yote ya mikono. Anasema utabarikiwa kwenye mashamba, utabarikiwa kwenye ufugo, utabarikiwa kwenye uzao wa tumbo lako, utabarikiwa unapotoka kwenye safari, utabarikiwa ukirudi kutoka safari, utabarikiwa. Manake utaongezeka, utazaa unapotoka, utazaa unapoingia, utazaa unapopanda mashamba, utaongezeka unapokuwa katika uzao wa tumbo lako, na utabarikiwa. Akaongea vitu vingi. Hii ndio vita iliyo duniani leo na iliyo kwenye maisha yako. Angalia biashara, unazunguka kwenye biashara imekuwa tasa. Kwa sababu ya nini? Shetani amepiga vita. Kisha watu wanasema inawezekana kama biashara sio zawadi yangu, inawezekana kwa utatoka pale unasema ndoa sio zawadi yako, wakati itazuiliwa. Sasa ndoa sio zawadi, ijapokuwa ndoa sio zawadi. Watu ni waajabu. Watu badala ya kutafuta neno la Bwana kusema, Baba, ijulikane neno lako lilosema nitabarikiwa kwenye mashamba. Angalia, nimepanda mbegu, ninakemea roho zote zinazotokea usiku za wanadamu wanaporusha maneno juu ya mbegu zangu, wanaporusha maneno juu ya shamba langu, naiondoa ile maneno na warudishia katika jina la Yesu. Na warudishia maneno maovu wanayosema juu ya ndoa yangu, na ikamata na warudishia walioituma. Kila madhabahu inayofanya vita na ndoa yangu na watoto wangu, neno la Bwana limesema nitabarikiwa nikitoka, na bariki safari zangu katika jina la Yesu. Wachawi wasiotaka nisafiri, na vunja ukuta zao katika jina la Yesu. Lazima niongezeke. Hili neno lazima liwe. Neno la Bwana limeniambia nitasafiri, nitabarikiwa kwa safari. Nikitoka nitakutana baraka, nikilima nitabarikiwa, nikizaa uzao wa tumbo utabarikiwa. Watu wako wapi wanawake watakaoshika tumbo zao? Anaita kila mtoto kwenye madhabahu ya Mungu. Kila aliyetoka hapa amebarikiwa katika jina la Yesu. Neno la Bwana limeniambia amebarikiwa yeyote wa tumbo langu, na waita kwenye pombe, na waita kwenye dhambi, ili waje Kalvari katika jina la Yesu. Wako wapi? Tunakaa tu kusema ahadi zitimie bila kuzitendea kazi. Hata wewe ni mwana wa Mungu. Umehaidiwa kuongezeka, unahitaji kujitahidi. Angalia hapa tulikosoma, Farao akainuka na akaangalia hawa wana wa Israeli, tuwatendee kwa ukali wasije wakaongezeka, wasije wakaongezeka. Wao bila kujua, mwingine akapanga akasema, huu uzao, ongezeko la hawa watu inatusumbua, ongezeko la hawa watu inatusumbua. Huyu mama anazaa wasichana wenye sura. Huyu mama inawezekana watu watatambua hapa kuna wasichana warembo, inabidi nifanye kitu. Ndio wanadamu, ndio wanadamu. Huyu mama, huyu dada alizaliwa na sura, kabla hajajitambua, acha nimpotoshe, acha nimpotoshe, acha nikoroge akili yake. Ndio unaona watu wanakwenda kujitambua, wameshaharibu kila kitu. Sasa adui aliwatangulia kujua uzuri wa sura zao, kujua uzuri wa maisha yao, na akawaingiza kwenye kazi zake ili azuie alama za kuongezeka. Akapanga wao bila kujua. Farao akapanga akasema, hawa watu lazima tu, akaita watu kwenye kikao, akaita serikali kwenye kikao, akaita lile bunge lake na wale watawala mawaziri, na kuwaambia kuna watu, taifa la Israeli linazaa na kuongezeka. Sasa leo tunatoa hukumu.
Juu yao. Tufanye nini ili wasiongezeke? Wakasema jambo la kwanza, tuwafanye kuwa watumwa, na la pili tuwape mizigo, alafu watakuwa wanafika kwenye wake zao tayari wanachoka, na wanawake nao wabebe ingine, nao wanachoka. Sasa watu wawili waliochoka watakuwa wanalala hoi. Kwa hiyo hakuna atakayezaa mwingine, atakayezalisha mwingine. Unaona mpango wa adui aliyoupanga, mizigo. Unajua mtu akichoka sana huwa anashindwa. Leo kuna makelele mengi kwa wanandoa na watu wengi, mume wangu hana nguvu, hana nguvu, naona hana nguvu, hana nguvu. Anatumika kazi nzito, ndio anafika mahali uliko na iko hoi, analala fofofofo, yani hajui kinachoendelea kwa sababu amepigwa, amekimbia. Angalia mwanamume mzima anatembea kwenye mji akitembeza vitu kwenye mkono, anatembea karibu kilomita karibu 25 kwa siku, na wewe unasema mume wangu hana nguvu. Atapataje nguvu? Anatambatamba kwenye mji, anatambatamba kwenye mji akitafuta kiazi, lakini hakipati. Ndio kuna shida huko. Hizi shida ziko kwenye wanandoa, wanapiga nduru na kelele. Hizi shida ziko, ila kwako haiko, kwa sababu tayari mume wako ni shujaa katika jina la Yesu. Mungu amempa nguvu kama simba, simba nguvu kama ya tembo. Alafu sasa wewe hujui hizi tatizo, lakini wengine ndugu zako, wengine dada zako wanateseka kwa sababu anatumika kazi nzito. Yeye ni mtumwa kabisa, anabeba mizigo, anabeba hiki na kile, anakunywa pombe zile kali, anafanya vitu vya ajabu, anafika nyumbani anatapika tu peke yake, kwa hiyo analala. Mungu asipokuokoa utatafuta wa kukusaidia. Yaani vitu vya ajabu, kwa sababu unaona shida. Hizi ndio shida watu wanazopitia leo, au sio? Si ndio? Ndio matatizo haya. Sasa mzee wa watu wewe unataka kumua. Angalia, pamoja na uzee wake wote anatambatamba kwenye mji, hajui pa kuingilia, hajui pa kutokea, hajui pa kuingilia, msongo wa mawazo, vitu vingi kwenye kichwa, alafu yeye hakuna chochote, hakuna chochote. Ndio dunia tunayoishi. Adui akaona hii familia itazaa. Angalia, adui akizuia uzao, ujue kuna kitu cha muhimu kwenye maisha yako. Angalia Hana, kwa kweli Hana alikuwa anapaswa kuzaa, lakini kwa sababu shetani, adui aliona ndani yake kutatokea Samueli atakayeongoza nchi kiserikali na kiroho, atakayepaka mafuta juu ya Daudi na juu ya Sauli, juu ya wafalme. Akazuia mama kazuilika, lakini kupitia maombi ndipo funguo ikafungua. Haleluya! Maombi, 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 maombi. Nitafungua safari zangu kimaombi, nitafungua mavuno yangu kimaombi katika jina la Yesu. Nitaomba mpaka nione ongezeko limeonekana katika huduma. Nani ananielewa? Leta amina zaidi kama unafahamu hili neno. Nitaomba mpaka adui aache Samueli. Samueli alijua, shetani alijua katika nyumba ya Elkana yuko Samueli. Kwa hiyo akaruhusu Penina azae, kwa sababu Penina hana mwana wa ahadi. Penina amezaa wana wengi, lakini hakuna kuhani wa Bwana. Hakuna mtu ambaye atafanya kitu katika Israeli, ila nazaazaa tu. Ndio nataka siongee uzao huu, naongea uzao wa muhimu, watu wa muhimu, watu watakaotikisa dunia. Ndio naona watu, ukiona watu wanachelewa kwenye ndoa waombee, wakichelewa kuzaa Waombee. Pengine rais wa nchi yuko katika ile ndoa. Ndio sasa hawajitambue, hawajui vita vya kiroho, hawajui maombi, hawaokoke, lakini wao ndio wanabeba mtawala wa nchi, wanabeba meya wa jiji, wanabeba liwali, wanabeba mwenye jeshi atakayekomboa watu, wanabeba tajiri, lakini hawaelewi. Wanaenda kwenye hospitali, wanainamishwa madawa, wanakunywisha madawa, wanatapatapa kwenye mahospitali, wanakorogwa nyingine, wanapewa nyingine, mpaka wanaanza kuchanjwa, wanafika kwa wachawi wakitafuta uzao, kwa sababu shetani anajua watazaa mwana wa ahadi. Sasa ndio anawapiga vita. Angalia vita vile vya kuzuia Israeli wasizae, walitaka kuzuia Musa. Aliyelengwa ni Musa, kwa sababu kizazi cha nne kilikuwa kimetokea. Mungu alikuwa amesema utumwa huu wana wa Israeli watakaa miaka 400, na miaka 400 ilikuwa imeisha, ndipo maamuzi maovu yakatokea. Unapotaka kuzaa, unapotaka kufanya kitu, ndipo maamuzi magumu yanatolewa juu yako, ndipo mume wako anakukataza hata kuomba, na watu wanasema ndio asiombe, anatusumbua, anafanya hivi, kwa sababu kunataka kutokea kitu kikubwa, ukombozi wa familia, utajiri unataka kulipuka. Ndipo naona unakemewa, wanakuambia chagua kufuata Yesu na ndoa. Na kwa sababu tunapenda ndoa, unasema nikae kwenye ndoa. Utakaa kwenye ndoa au? So unaona? Ndio shida hizi. Ngoja nifafanue hapa. Adui akajua miaka 400. Mungu alisema, akasema na Ibrahimu, uzao wako utakuwa Misri miaka 400. Na miaka 400 ilipotimia, ndipo ikatoka amri, tuwatese kwa mizigo, wasiende kuzaana, wasiongezeke. Ile mizigo ilikuwa inazuia kuongezeka, ilikuwa inazuia kuzaa. Wababa wachoke, wakatike viuno, mishipa wabebe choka, makichwa ziume mishipa, waungue kabisa, ili wasipate raha na wake zao, na wake nao wabebe vingine. Yaani unakuta mwanamke mwingine naye anabeba, wanawapimia mizigo ambaye atafika nyumbani amesikia kiuno mnifunyange, tena kesho anabeba. Kwa hiyo ili waarete. Lakini kinachonisaidia ni kwamba walipokuwa wanafika nyumbani kwao, Bwana alinyorosha viuno vyao wakazaa. Haleluya! Mipango ya shetani haitazuia tusiongezeke. Walikuwa wanapata nguvu kama simba. Wamemaliza kubeba mizigo, tena wanapata na raha ya mapenzi na wanazaa, mbegu zinatoka. Kisha wanasema kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka, kwa kadri walivyowatake, walivyowasumbua, walivyowapa mizigo, na Bwana karuhusu alama ya ongezeko katika maisha yako leo. Bwana ruhusu uongezeke, uzae na kuongezeka. Nani anaamini hili neno liwe lako leo? Kwa sababu naliamini dada, uongezeke. Ndio shetani anajua kwako ndiko kuna espoir, kuna tumaini la familia. Ndio maana anakuchelewesha, lakini hatutachelewa. Kwa Mungu wetu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Utapokea katika jina la Yesu. Mipango ya shetani itayeyuka, repapapapapa, itayeyuka leo katika jina la Yesu. Kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Kwa kadri walozi walivyovina ndivyo walivyoongezeka. Kwa kadri wachawi walipiga miereko na ndiva na beseni na vioo, ndiyo vile kanisa likaongezeka. MERVN itazidi kuongezeka na kunawiri na kuenea na kutawala katika Yesu. Kwenye sekta zote tutaenea. Nani mtu mmoja hapa alete amina? Kwa maana Huduma hii itaenea, itatawala, itazaa na kuongezeka katika jina Yesu. Haijalishi vitisho. Roho wa Bwana retete yuko juu yangu, amenitia mafuta kuhubiri Injili kwa waliofungwa, vipofu kuona, masikini kupata utulivu katika jina Yesu. Roho wa Bwana amekubatiza leo ili usimame. Simama kama Hana, simama. Hana kasimama akasema, nimezuiliwa ya kutosha, nakataa alama ya utasa, alama ya punguzo, nataka ongezeko. Samueli akatoka, Samueli akatokea kwenye madhabahu. Kuko kila kitu unachotafuta kiko madhabahuni, unachotafuta kiko madhabahuni, unachotafuta kiko madhabahuni. Oh, hakupata Samueli njiani, hakupata Samueli njiani. Wasichana wetu, adui anajua mmeokoka na Bwana amewaandalia ndoa njema, ndio maana anawapiga vita. Hii anawapiga vita, naleta waume wa kipepo wanadanganya danganya, wakuletee pressure ili ufikirie kujitundika. Usijitundike katika jina la Yesu. Baraka itafika, maana wewe ni mchaguliwa wa Bwana. Musa akazaliwa. Salimia jirani yako, mwambie Musa akazaliwa. Hata kama amri ni nzito, hata kama maneno ni makali, hata kama utumwa ni mzito, Bwana katia kiuno nguvu. Kiuno chako Bwana kitie nguvu katika jina la Yesu. Naongea na watu wa roho, kazi yako ndiyo kiuno chako. Bwana kitie nguvu, izae na kuongezeka. Sura yako izae na kuongezeka katika jina la Yesu. Pa, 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 pa. Wewe hutaleta mimba kwenu, utaleta ndoa katika jina la Yesu. Wewe hutaleta mimba kwa wazazi wako, natabiri juu yako. Wewe hutaleta mimba kwa wazazi wako, utaileta ndoa, tena ndoa ya maana. Kama unanielewa, nyanguka pale, sema ndiyo, amina, katika jina la Yesu. Kiuno chako ni kazi yako, kiuno chako ni ndoa yako, kiuno chako ni biashara yako. Bwana itie nguvu ili izae re pa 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 na kuongezeka na kuongezeka. Kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi na kuenea. Katika Matendo ya Mitume anasema Bwana akalizidisha kanisa kwa wale waliookoka, akalizidisha kanisa. Inaniambia Matendo ya Mitume 2 mstari wake ule wa 24 inasema, na waliookoka waliolipokea lile neno walipata watu 3,000 wakaongezeka kwa Bwana. Bwana kaliongeza kanisa, Bwana kaiongeze MERVN. Sema ndio katika jina la Yesu. Bwana kusaidie popote unakopita, usikatae kuzaa, usikatae kunena, usikatae kunena. Maneno ya watu isizime imani ndani ya moyo wako. Maneno ya watu isikuletee baridi katika moyo, isikuletee filistration katika maisha yako. Bwana ni mwema. Maneno ya watu itazuizwa na Bwana katika jina Yesu. Mwishowe Musa akapita ndani ya amri. Musa akapita ndani ya sheria. Sheria itazuia wengine, lakini walengwa hawatazuizwa, hawatazuizwa. Sheria itazuia watu wa kawaida. Ngoja nikuambie kitu moja hapa. Sheria hata ya nchi ni kwa masikini. Hujanielewa? Sheria hata ni kali ni kwa masikini. Hata tajiri alibaka atafunguliwa. Kabla hajafika Munzenze, kabla hajafika Kakwangura, atakuwa ametetewa. Wanapandikiza ile kesi kwa yule masikini.
Wako kule. Nilikuwa sijawahi kufika Kakwangura, nilifika wiki iliyopita nikaona wasio na kesi wako pale. Amepandikishwa kesi ya tajiri. Tajiri alibaka alafu akaipatia masikini. Ndio masikini hajui, hawajamuonesha hukumu yake, wakasema hawajatuonyesha hukumu yetu, hawajatuonyesha. Ataonyesha hukumu namna gani? Amehukumiwa kwa kesi ya tajiri. Tajiri anaendelea na mipango yake, lakini masikini amechukua mzigo wake. Yeye bila kujua, hajui hata ule tajiri hamjui, lakini amepachikwa kesi ya ubakaji au kesi ya mauaji, wakati tajiri ndiye aliua. Nikaambiwa wengine walikuwa nne, wawili wameshafariki pale, wameshakufa, kuna bakia wawili. Nilipoangalia macho yao nikaona kwamba hawa nao kuna baki tu miezi miwili wanaondoka, isipokuwa neema ya Mungu. Unaona? Musa kapita kwenye sheria. Sheria ya Farao haikuzuia Musa asizaliwe. Haleluya. Naongea na mtu ambaye akili yake iliharibika. Anafikiri maneno ya watu yatazima sibarikiwe. Maneno ya watu ni maneno maneno, ni maneno maneno, maneno maneno, maneno maneno. Ile ni maneno maneno. Neno la Bwana ndilo lina nguvu ya kuchoma maneno ya watu. Roho wa Bwana akujilie kwa nguvu ukapige maneno ya watu, hadithi za watu. Watu ni watu. Niliwaambia Jumapili kwamba mtu akikutisha mwambie neno la mwisho, kaka, usisahau kwamba wewe ni mtu. Haleluya. Usisahau kwamba wewe ni mtu. Mwanadamu akikutisha anaongea, utaniona, utaniona kesho. Si niko na kuona saa hii usifanye kitu. Anaongea ongea, utaniona. Tunaonana saa hii, fanya kitu. Fanya action hapa. Kesho usisahau kwamba wewe ni mtu. Fanya mpango hapa hapa. Angalia Daudi alipoua Goliath hakusema kesho, alisema leo. Leo nitakupiga Goliath na kichwa chako leo. Baada ya dakika chache Goliath, nitakata kichwa chako, nitakinyorosha, nitakiweka juu, na majeshi yenu itatawanyika, na watatambua ndani yangu anaishi Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, aliyefanya mbingu na nchi. Leo, hapana kesho, kwa sababu ule ni mwanadamu anenda safiri. Usimungoeshe kesho katika jina la Yesu. Ukimwambia adui kesho, unampa muda wa kujiandaa. Kesho, kesho. Hey. Akikwambia kesho unasema nimepona. Unaningoesha kesho, nimepona. Sasa unapona, unacheka. Ndio, kwa sababu wewe ni mtu. Nacheka kwa sababu wewe ni mtu. Unaweza kuzuiliwa na mvua, unaweza kuzuiliwa na kichwa na gonga, unaweza kuzuiliwa na risasi, unaweza kuzuiliwa hata na giza, unaweza kuzuiliwa mtoto wako anaumwa, badala ya kunishughulikia unashughulikia mtoto wako. Nimepona. Usisahau ya kwamba wewe ni mtu, binadamu tu wa kawaida. Usinitishe, mimi ni mwana wa Mungu. Mungu anapasua sheria ya Farao. Sasa ka sheria ka jamaa yako, hibu chawi ya chini chini, utaniona, utaniona. Mungu, Farao alikuwa anazungukwa na wachawi na wachawi, lakini Musa akatokea akaivuka ile sheria, akatokea akamwambia Farao, nimekuja nikomboe watu. He, ulizaliwa wapi? Kwa ile siku uliua watu ndio siku nilizaliwa. Akauliza data yake ya kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa ya Musa, wakaiangalia ni wakati walizuia watoto wanaume wasizaliwe. Wakasema tulifanya makosa. Akaenda kulia kwa nyumba ya adui. Mungu iko teknisie. Sema Mungu ni strategy. Sema Mungu anajua kupanga vitu. Anajua kupanga vitu. Farao analea adui bila kujua. Utalea adui bila kujua. Farao analea adui bila kujua. Mjukuu adui.
Atakapotokea na sura yake halisi ndio utajua kwamba sio mjukuu. Unajua watu wanasema huyo ni mjukuu wangu, ni mtoto yangu, ni mtoto wangu. Senye tutalipua mizimu yako ndio utajua kwamba mimi si mjukuu wako. Nimepewa mamlaka kubomoa miungu ya babu, miungu ya baba, miungu ya familia, miungu ya kikabila. Pa, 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 pa. Mimi ni wa mbinguni, natambaratisha, na yeyusha, nalipua kila kazi ya asili kwenye familia. Pa, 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 pa. Ritete, navunja kila lubwa, kila pepo, kila ushingiri, musharati ya jamaa. Pa, pa, pa. Naichoma, naiteketeza. Hey, hey, hey. Wanasema naomba namna gani huyu? Mbona sio mjukuu? Anapambana, sio mwali anawaapa. Walifikiri wanapata mama, kumbe wanapata atakaye wabomoa na miungu yao. Ula ni mke wa mzaliwa wa kwanza. Mke wa mzaliwa wa kwanza. Hey. Kumbe ameolewa atakayevunja roho za kifamilia. Wanamuitika, anakuwa mama yetu, tunatia sahihi. Huyu mwaliana yetu huyu. Tumezaa mtoto wa kike, wanaserabuka serabuka, kumbe ndio atakaye walipua, atakayelipua poligami. Wanashangaa usiku unatokea, baba ninakuabudu kwa shangwe. Mwanaume anasema mke wangu lala, bado ni usiku. Hapana, ngoja tu niombe, ngoja niende kwenye chumba kingine. Natondio kolo. Unajaa Yesu. Nimeoa mtu wa aina gani huyu? Anaanza kusema poligami, nimesikia mzaliwa wa kwanza wa humu jamaa alioa wake watatu, na mwingine alioa wake wawili, na mwingine wake watano, lakini huyu wangu hataenda mahali. Ninafunga njia ya kijamaa, na ibomoa, na ilipua, na ivunja. Masikini yote nimejua waliohea hapa walikuwa wa masikini, walifirisika. Sitakubali miungu ya mke wangu ya kule alikozaliwa ifirisi kazi, ifirisi nyumba, ilete fujo, ilete makelele. Baba yake waliachana, lakini huyu wangu hatutaachana. Walikufa mbio, lakini huyu wangu tutazeeka naye. Pa, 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 pa. Hawa ndio tunahitaji. Inuka kwa miguu yako, tushamaliza zamani. Ungali unakaa na saa ya kukailisha. Saa ya kukailisha zamani mama. Ni saa ya maombi. Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Hey, wakalea Musa kama mtoto yao, kumbe ndiye adui wao mkubwa atakayepasua bahari ya Shamu na kuteketeza Farao. Atakayefungua bahari Farao ateketee. Musa alimuua Farao na jeshi lote. Alilelewa kwa Farao, lakini alimuua Farao. Na akaipiga nchi ile kwa mapigo 10. Kuhakikisha kwamba sio mjukuu wenu, mimi si mtoto wa binti Farao. Alikuwa njia iliyonilea kwa sababu hali ilikuwa ngumu, sikukuwa na jeshi, iliomba nilelewe kwa Farao, lakini mimi sio mtoto wake wala mjukuu wala damu yake ya iko ndani yangu. Mimi ni Mwisraeli, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Farao ni adui yetu. Farao ni adui yetu. Walikulea wakafikiri kwamba mtoto mzuri mzuri, sura Mungu aliyomwekea itakapotimia ndio utajua kwamba huyu amewekwa kubomoa na kujenga upya. Engineer amezaliwa katika familia atakayerudisha watu kwenye Mungu wa kweli. Weka mikono yako juu, sema nimeelewa. Sema nimeelewa kwa sauti kubwa. Nimejielewa, nimezaliwa ili nizae na kuongezeka katika jina la Yesu. Kila roho yoyote inayopambana ili nisizae Na kuongezeka. Jinsi napiga mikono na ikemea roho ya uchawi, roho ya ulozi, roho ya ufumu, roho ya kifamilia, roho ya kikabila, roho ya giza, Wafrima, Walozi, Waelimineti, Waekangare na wapomoa na wapiga kwa jina la Yesu, kwa jina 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 Yesu. Pa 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 pa. Eh, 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 eh. Hey, hey, hey.
Tunapasula kila roho, kila roho, kila roho. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Simama Bwana, acha maarifa, tosha Bwana,
Kila miereko pa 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 pa
Lazima Baba wewe ni moto.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Eh.
Lazima Baba tunapasula kila mizigo, kila madiba, kila minahele, kila vivete, kila vivete,
Kila hibu zote tunazipiga ndege wabaya juu ya maisha yetu. Pa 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 pa. Eh. Jehova, katika jina la Yesu. Pa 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 pa. Yes. Au nom de Jésus. Weka mikono yako juu. Sema Goliata leo hatakuwa na kichwa tena. Weka mikono yako juu, unapaswa kuomba kaka.
Unaenda kuomba ile nguvu ya ineno, unaenda kuomba uzao na kuongezeka mkila unachofanya kuanzia maisha yako, wasichana wetu, jenese yako, ujana wako unapaswa kuzaa matunda, unapaswa kupata connection, unapaswa kuendelea, unapaswa kuzaa na kuongezeka kinguvu na kuenea na kutawala. Sasa Goliath aliongea, lakini akasahau kwamba ni mtu. Amen. Ninaongea na yule anayeongea na wewe. Pengine ni magonjwa haitatoka hapa, inakatwa leo. Unajua tukiongea Goliath tunaangalia Israeli. Hapana. Ni yule anayekuzungusha kichwa. Yule aliyeleta familia ifanane hivyo. Aliyeleta kazi yako ifanane hivyo. Aliyeleta nyumba yako ifanane hivyo. Aliyeleta ndoa yako ifanane hivyo. Aliyeleta mashamba na biashara, business zako zinaenda hivyo, ndiye anasababisha ulale hivyo. Kwa kiwango chako ungelala hivyo. Unalala kwenye kitanda dhaifu. Yaani mtu akipiga ngume itapita kwenye ukuta na inakukuta pale. Shetani amekufunga na kufunga vitu vyako. Weka mikono juu. Unaenda kukata kichwa cha Goliata. Goliata wa familia, Goliata wa maisha yako, Goliata wa kazi yako, Goliata ya uzao wako, Goliata yeyote, kila shea, kila jitu yoyote imesimama kwenye barabara katika jina sema kila jitu, kila jitu leo kwa jina la Yesu na ikata kichwa, iwe magonjwa na ikata kichwa katika jina la Yesu. Kila magonjwa, kila uchawi, kila ulozi kwenye biashara na ikata kichwa. Roho za wizi katika biashara zilizozuia uzao ndani ya kazi, uzao ndani ya kazi, ongezeko ndani ya uchumi, jinsi napiga mikono pa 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 pa. Che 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 che. Che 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 che. Che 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 che. Leo hii pa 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 pa. Hey. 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 Hey.
Kila mchawi leo Bwana
Jehova, Jehova. Piga, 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 piga. Pa, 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 pa. Kila magonjwa. Pama. Ai, ai, ai. Toka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kila mlevi, kila
Pa, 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 pa.
Kila mwajemi, kila marioko, kila marioko, kila dagoni, lazima Baba,
Yes. Yes.
Ni mwisho, tunaniruhusu kila
Pa, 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 pa. Katika jina la Yesu. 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 I declare, I declare, I declare the victory in the name of Jesus. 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 I declare to prosper in the name of Jesus. To prosper on my ministry, on my business, on my work. In the name of Jesus. Naondoa Goliata, kila Goliata, kila maneno, kila ibada, Kila pepo nazikemea katika jina la Yesu. Natangaza maendeleo mazuri, ongezeko na kuzaa.
Kila pepo tunateketeza, tunateketeza, lazima Baba, kila yote
Au nom de Jésus. Sema uzao, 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 uzao na kuongezeka.
Uzao, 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 uzao Na kuongezeka.
Naitangaza leo ndani ya kila kitu ninachokifanya kwenye maisha yangu ya kiroho, natangaza uzao na kuongezeka kwenye maisha ya biashara, natangaza uzao na kuongezeka na kutiisha na kutawala katika jina Yesu.
Tangaza leo ya kila kitu ninachokifanya maisha yangu
Weka mikono juu. Uko na mzaa sana, ndio maana hujui kinachoendelea sasa hivi. Hapa tumepanda mbinguni mama. Hivi ndivyo utatetewa hata na nyumba yako. Unakosa sauti kwako, wanakupigia kwako. Mtu anataka kukulogea kwako, anataka kukuroga kwenye nyumba yako, anakuletea sumu kwako. Ha! Si ni madharau kwangu, uniwie kwangu. Mungu ni moto ulao. Haleluya. Na kuteketeza. Unaenda kutangaza uzao. Kazi ni yako, inapaswa kuzaa. Ni kazi ya mikono yako. Ule ni mume wako, unapaswa zeeka naye. Lazima akili yake tengenee. Ni maombi. Sema uzao na kuongezeka. Ninaitangaza katika domena yote, katika hatua zote za maisha yangu. Natangaza uzao na kuongezeka katika jina la Yesu. Kilichozuia uzao, kilichozuia kuongezeka, kilichozuia kutawala, kilichozuia nisienee, ninakibomoa kwa jina la Yesu. Ninakikata kichwa katika jina la Yesu. Natangaza kuongezeka katika domene zote za maisha yangu, katika business, katika mashamba, katika safari, katika ndoa, katika kila kitu, katika ufugo, katika kila kitu ninachokifanya. Jinsi ninaomba, jinsi naomba, nikipiga mikono pa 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 pa, natangaza kuongezeka katika maisha.
Kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye mifugo, kwenye viwanja, kwenye mashamba, natangaza ukubwa kwa jina la Yesu. Na kumiliki Bwana, kutiisha, natiisha Bwana, natiisha tawala,
Kuongezeka, kuongezeka, kuongezeka. Natangaza kuongezeka katika jina la Yesu. Kila roho za giza, kila roho za Butembo, kila mizimu ya nchi, ya mji, ya kikabila, naipiga kwa jina la Yesu. I declare to prosper, to prosper in my ministry, on my ministry, in the name of Jesus, on my work, on my business. I declare now, in the name of Jesus, I declare to prosper, to prosper, to break through in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Jehovah, Jehovah.
Kwa jina la Yesu.
Yeah.
Naomba mafuta naomba mafuta ya ongezeko.
Yes.
Roho Mtakatifu, naomba mafuta
Sitatishwa na binadamu yoyote, sitatishwa na binadamu yoyote. Kwa jina la Yesu natangaza kuendelea,
Katika jina la Yesu, mkono uwe juu yangu Bwana, angusha adui kila Goliata ongezeko na uangusha, nakata kichwa, nakata kichwa na miguu naivunja kwa jina la Yesu.
kuzaa na kuongezeka na kutawala na kuenea.
Kila mlima naisogeza.
Au nom de Jésus. Weka mikono yako juu. Nataka nikubariki. Ni mambo karibu manne. Jambo la kwanza walisema kuzaa. Mungu akawabariki akasema zaeni mkaongezeke. Jambo la pili na kutisha Jambo la tatu na kutawala. Jambo la nne kutawala.
Najaza.
Kuenea. Unapaswa enea dada. Unapaswa enea mama. Unapaswa ongea neno juu ya Butembo. Na inasema ameongea. Unaongea neno inatimia. Unasema naongea kwa hii jamaa kama kuhani na kama mwana wa Mungu, kwamba kwangu hapa hakuna mchawi atavina hapa, atazunguka hapa. Kila naye nitisha kwenye maisha natangaza anguko lake.
Yes.
Na inakuwa kuwamaliza ni rahisi sana. Ukibweka bweka hutawamaliza. Akimaliza kuongea namwambia huyu ni mtu. Huyu ni mtu. Ngoja utaonja sasa. Unamwambia mimi nakuonjesha. Namwambia Mungu huyu mfanye kwa alama ili ajue ya kwamba mimi ni mwana wako. Ili ajue. Hawa wanajua kuonea watu. Ili asionee watu wengine, Mungu muonjeshe huyu mtu. Kwa sababu huyu ndiye tishio la kutokuendelea kwetu. Na muondoa ili asikie maumivu ya shomaji, na mtoa nje kwanza kidogo, miezi mitatu. Anatoka nje kwanza, nje ya kazi. Atafanya kosa ambayo wangemsamehe lakini wanakataa kumsamehe. Anaenda. Unakaa kwenye kile kiti. Unashangaa si mtu aliye karibu naye anasema hapana, weka pale. Unakaa pale. Na unasema bakia huko huko. Haleluya. Abakie huko huko. Inakuwa saa itadeshiri. Mashaka sema babu guverneur bakie huko huko. Habana ndoto yani. Hawataki hata bunge likae kwa sababu wameona utamu. Ukipewa kitu wanasema chunga hapa kwanza, anasafiri. Abakie huko huko baba. Nibakie hapa. Baniko famu. Baniko firme hapa. Ukiachiwa kitu useme namuombea kule safarini arudi hapa. Abaki huko huko. Niendelee, ni wakati wangu huu. Ili asije akasumbua akirudi. Msae na kuongezeka na kutisha na kutawala. Weka mikono juu. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Wako wengi waliotufuata kwenye mtandao na walioko hapa na watakaotufuata mbali na karibu. Natangaza baraka ya kuongezeka, ya kuzaa na kuongezeka kwa kila aliyeko hapa na kila atakayefuata ujumbe huu, azae na kuongezeka katika hatua zote za maisha yake. Katika hatua zote za maisha yako uzae na kuongezeka, na usiishie kuongezeka, uenee, utawale, utiishe, ili ijulikane yuko Mungu aliyeshinda mauti na kaburi, anaishi ndani yako, anaishi ndani ya business yako. Yeye aliyepambana na wewe asambaratike, upate amani. Kila tishio lako ninaliondoa leo. Kila tishio lako popote lilipo sahihi, natengeneza mazingira ya anguko la tishio lako. Kila aliye hai, mchawi, mlozi, aliyeendelea kutoa zabihu ili uteseke, aliyetoa zabihu ili uhangaike, aliyeua biashara yako kichawi, katika jina la Yesu, uchawi wake umrudie yeye tarehe ya leo, tarehe ya leo, katika jina la Yesu. Kila shida kuchimbia, waliopanga kukuondoa kwenye ile eneo, kwa lile nafasi, waondolewe kabla yako. Macho yako ishuhudie, ishuhudie hii ishara, ishuhudie huu muujiza. Watoto wako hawataonewa na magonjwa, mwili wako hautaonewa. Roho ya pressure tunaizima juu yako. Kuanzia leo hutakuwa na pressure mpaka.
Utakapozeeka, hii neema nimekupa katika jina la Yesu. Hii neema nimekupa. Kila aliyeko hapa, hutakuwa na pressure maisha yako yote hadi uzee. Hutakuwa na pressure. Hutakuwa na pressure. Sikia, nimesema kuanzia leo, wewe uliyeko hapa na wewe unayenifuata kwenye mtandao, hutakuwa na pressure maisha yako yote katika jina la Yesu. Nimeliweka neno hili kwa muhuri wa damu ya Yesu. Hutakuwa na pressure. Kila mlozi aliyekutesa yeye atateseka kuanzia sasa. Kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokuonea kuanzia sasa na kufa. Kila madhabahu yoyote iliyochanganyisha mume wako, iliyochanganyisha watu wako, iliyokutesa na kukutoa machozi, kila tabia ya ajabu tunaizima katika jina la Yesu. Ijulikane Mungu iko na iko hai na sisi ni wajumbe wake. Nimetumwa kwa ajili yako ili nitangaze neema juu yako. Ubarikiwe, uzae na kuongezeka, utawale, utiishe, uenee Butembo, wataje jina lako. Butembo wasitaje majina mawili, lako liwe la kwanza. Katika majira kama haya na itangaza siku inayokuja ndiyo sasa uwe kwenye orodha ya watu wenye nguvu katika mji huu. Watoto wako wawe na nguvu katika mji huu, na wewe mwenyewe macho yako ishuhudie uzima katika watoto wako, ishuhudie uzima wa kazi ya mikono yako. Nimeitangaza imekuwa katika jina Yesu. Pokea hivyo hivyo. He, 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 he. Reposhete.